Biblia bado nawakumbusha,
For those who don't have Bibles, I still reminding you,
kumbuke kununua Biblia maana ni ya maana.
please do buy a Bible. It's very important.
Kwa wale wako na Biblia, tutafungua katika kitabu cha Luka.
For those who have their Bibles, let's turn to the book of Luke.
Tutasoma Luka 15.
Luke chapter 15,
Tutasoma 11 mpaka 20, mpaka 20.
verse 11 to 20.
Nitasoma kwa Kiswahili na wale wako na Biblia ya Kiingereza watafuatilia,
I'll read in Swahili. And those who have English Bibles will proceed.
na Bwana atatubariki.
And God will bless us.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
I shall read in the name of Jesus.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu yangu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu. I'm sorry. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Mfalme mwema mwaminifu, Baba uketie katika kiti chako cha enzi, mimi ni chombo tu Baba, nitumie sawasawa na mapenzi yako Bwana. Yale ambayo uliyopanga kwa ajili ya maisha yetu, yale ambayo uliyopanga juu ya roho zetu, Bwana uweze kuyatekeleza, mfalme mwema. Naenda kinyume cha kila ngome za yule mwovu shetani, naenda kinyume cha kila pingamizi, kila distraction, kila confusion, hali yote Baba inaweza kuinuka kulipinga neno lako, mfalme mwema, isipate nafasi katika jina la Yesu Kristo. Karibu mfalme mwema, karibu Roho Mtakatifu wa Mungu, tukuka Baba na utawale. Mtumie Bwana, naomba kwa ajili ya mkalimani ambaye tunafanya naye kazi pamoja, mtie nguvu pia na umtumie Bwana kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tukuka mfalme na utawale, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Namshukuru Mungu
I thank God
kwa ajili ya siku ya leo.
because of this day.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuwezesha
I do thank God for enabling us to be here.
kuweza kufika mahali hapa. Jambo ambalo tunaongelea siku ya leo,
What we're going to discuss today,
namna ya kujitayarisha kwa ajili ya Pasaka.
how to prepare ourselves for the Passover.
Tunaongelea kuhusu namna ya kujitayarisha
We are talking about how to prepare ourselves
wakati huu tunaelekea wa Pasaka.
at this time where we're heading to the Feast of Passover.
Tunapoongelea kuhusu Pasaka,
When we speak about Passover,
hatutasahau kukumbuka familia.
we will not forget the family.
Tunaposoma hadithi ya mwana mpotevu,
When we speak or when we read about the story of the lost child,
tunasikia tumeongelea baba pale na tunaongelea watoto pale.
we spoke about the father, and we spoke about the children.
Na hiyo inasemekana ni kama tunaongelea kuhusu familia.
And that is a good description of what we call a family.
Na nataka kuongea mambo machache, ama nataka kuwakumbusha watu mambo machache
I would like to speak a few things, or I'd like to remind people a few things
ambayo yanafanya tuweze kumrudisha Yesu katika msalaba.
that helps us to Bring Jesus back to the cross.
ambayo yanafanya tuweze kumrudisha Yesu katika yale mateso,
That makes Jesus to us take Jesus back to his sufferings.
ambayo yanafanya tuendelee kulitesa lile kanisa.
That makes us keep continuing making the church suffer.
Yesu alimwambia Sauli,
Jesus told Saul, why are you making me suffer?
kwa nini unanitesa? Kwa nini unanitesa?
Why are you doing this?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Sauli alikuwa anaingia katika makanisa,
When Saul was going through churches, killing the men, killing the women, killing the children, killing the old men,
akaua wa baba, akaua wa mama, anaua watoto, anaua wazee. Ilifika mahali Yesu akamwambia,
a time came Jesus told him, why are you making me suffer?
kwa nini unanitesa? Haleluya.
Amen.
Nataka kuongelea mambo machache.
I want to speak about a few things.
Nataka tujikumbushe kama wazazi, kama familia, yale yanafanya tuweze kutesa kanisa la Bwana.
I want us to remind ourselves as parents, as a family, things that we do that makes the church suffer.
Naongea kuhusu baba.
I'm speaking about the father.
Mungu alimuweka baba katika familia
God kept a father in that family,
na akamuweka baba kuwa kichwa cha familia.
and he made him the head of the family.
Na lengo la Mungu, huyu baba ni protection ya hiyo familia.
And the purpose of God, this father is supposed to provide protection for the family.
Huyu baba ndiyo mlinzi wa hiyo familia.
This man provides security for the family.
Huyu baba anapasha kujua jinsi familia yake inakaa.
This father should know how the family is proceeding.
Huyu baba anapasha kujua jinsi familia yake inakula.
A man should know how the family feeds.
Huyu baba anapasha kujua mahitaji yote ya familia ambayo alipewa na Mungu.
A man should know what needs the family needs.
Maana maandiko ilisema mahitaji ya familia
For the Bible says the needs of a family
ama mahitaji ya mke na watoto iko juu ya mabega ya baba,
or the needs of a mother and children are the responsibilities of a man.
iko juu ya mabega ya mume.
Are the responsibility of a man.
Wakati baba anasahau mapashwa yake,
When a man forgets his responsibilities,
wakati baba anasahau kama anafaa kuprotect ile familia alipewa na Mungu,
when a man forgets to provide protection to the family,
jua ya kuwa unalitesa kanisa.
know that you're making the church suffer.
Wakati hii familia inalia,
When the church cries,
jua unalitesa kanisa.
know that you're making the church suffer.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana yale mapashwa
Because all that you do,
ulipewa na Mungu.
you are given by God.
Hiyo kazi ya kulinda hiyo familia, hiyo kazi ya kuprotect huyo mke na watoto
The responsibility of protecting the family, the responsibility of protecting the children and the woman, you are given by God.
ulipewa na Mungu. Usipoifanya unalitesa kanisa.
If you don't accomplish it, you're making the church suffer.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tuko katika kukumbuka
We are in the process of reminding
namna ya kujitayarisha
how to prepare ourselves the time of Passover.
wakati wa Pasaka. Naongea kuhusu mama.
I'm speaking about a woman.
Maandiko yanasema mama ni msaidizi,
The Bible says that a woman is a helper.
mwanamke ni msaidizi.
A woman is a helper.
Wakati huyu mwanaume anasahau mapasho yake,
When a man forgets his responsibilities,
wakati huyu mwanaume anaingia katika confusion, katika huyu mwanaume anaingia katika distraction,
when a man gets confused, when a man gets into a distraction,
ni kazi ya mwanamke kumsaidia,
it's the responsibility of a woman to step up.
ni kazi ya mama kumsaidia.
It's the responsibility of a woman to step up.
Hapo ndio tunafikia mahali wanasema Biblia, mwanamke lia,
That's why the Bible says a woman cry.
bibi lia
A woman cry because of the family.
kwa ajili ya familia, kwa ajili ya huyo mume ambaye amesahau mapashwa yake.
Because of your husband who has forgotten his responsibilities.
Ni mapashwa yetu kama wamama, ni mapashwa yetu kama wanawake kuwasaidia wakati wanachanganyikiwa.
It's our responsibilities as women. It's our responsibilities as women to help our husbands when they're in tough situations.
Hatutawapiga fimbo, lakini tutaenda kwa magoti na kumulilia Bwana awakumbushe ile responsibility ambayo aliwapea.
We should not fight them, but we should go to our knees and cry unto God to remind them they are given responsibilities.
Wakati hatufanye hiyo, wakati mama anakosa kumsaidia yule msaidizi,
When we do not do this, when a woman fails to accomplish her duties, the church suffers.
tunalitesa kanisa. Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Tunalitesa kanisa.
Praise God. We make the church suffer.
Tunamrudisha Yesu kwa mateso,
We are taking Jesus back to suffering.
tunamrudisha Yesu kwa uchungu, tunamrudisha Yesu kwa mahangaiko.
We are taking Jesus to suffering. We are taking Jesus to suffering.
Naongea kuhusu mtoto.
I'm speaking about the children.
Wakati baba anachanganyikiwa,
When the father is confused,
wakati mama naye anakosa kusaidia huyu baba,
when the woman has lost her directions as well, kids suffer.
watoto wanapotea.
Watoto hawajui ya kufanya,
Kids are lost.
watoto wanakuwa wakosefu wa adabu, watoto hawezi fanya chochote, hawezi ambiwa chochote hata na jirani, hawezi ambiwa na chochote hata na mtu mkubwa.
They lack respect. They can't do anything. They can't be told anything even by neighbors. They can't be told anything even by elders.
Watoto wanakuwa hawana mwelekeo, watoto wanakuwa hawana maana.
The children become indisciplined. The children lack values.
Na familia ikiwa hivyo, tunamrudisha Yesu kwa mateso,
When the family is that way, we are taking Jesus back to suffering.
tunalitesa kanisa.
We are making the church suffer.
Tunapofanya hivyo, ni pamoja na vile Sauli alikuwa anafanya,
When we do that, it's the same way Saul was doing.
tunamutesa Yesu,
We are making Jesus suffer.
tunamrudisha Yesu kwa machozi,
We are taking Jesus back to tears.
tunamrudisha Yesu kwa mateso.
We are taking Jesus back to suffering.
Naongea kuhusu mchungaji.
I'll speak about it, Pastor.
Wakati baba anachanganyikiwa,
When the servant of God is confused,
mama naye anasahau kumsaidia huyu baba,
also the wife also gets confused as well.
watoto nao hawana mahali watapata msaada.
And the children lack where to get help from.
Mahali kwa mwisho kuna baki
The only hope they have
ni kukimbilia kanisani.
is to run to church.
Pale kanisani ambao kuna mchungaji, pale kanisani ambao kuna baba.
In church where there's a servant of God. The servant of God, in church where there's a father.
Namshukuru Mungu kwa sababu
I thank God because
anaendelea kufanya kazi yake siku baada ya nyingine.
he continues doing his job day by day.
Wakati mchungaji anaanza kuongea hapa, baba yako ni nani?
When the pastor speaks here about who is your father,
Nikaanza kujiuliza anataka kuingia tena kwa neno ambalo nilikuwa naandaa.
I started questioning myself, is he trying to get into what I'm supposed to preach?
Lakini nilikuwa naelewa ni kazi ya Bwana.
But I understood it's the work of God.
Anataka kuconfirm kile ambacho anataka watu wake wakisikie.
God wants to confirm what he wants his people to hear.
Anataka kukamilisha watu waweze kuelewa kuna jambo ambao wanafaa kulifanya.
He wants to accomplish so people can understand what they're supposed to do.
Wakati baba anashindwa kufanya mapasho yake,
When a father fails to do his responsibilities, when the woman fails on her duties,
wakati mama anashindwa kufanya mapasho yake, wakati watoto wanabaki katikati hawana wa kuwasaidia,
when children are confused,
mchungaji anabakia pale.
the pastor steps up.
Wanapokuja kanisani, wanapata kanisa nalo, mchungaji naye ako busy.
When they come to church, they find that the church also, the pastor is also occupied.
Mchungaji naye ako na kazi yake.
The pastor has his own work.
Mahitaji yake ni mingi.
He has so many needs.
Alikuwa na kazi moja, akatafuta na ya pili.
He had one job, and he got two jobs now.
Ase nikitoka kwa hii, taenda na kwa ile ingine.
He said, when I move from this one, I'll go to the other one.
Maana mapasho yangu, mahitaji yangu yanakuwa nyingi.
Because my needs, I have more needs.
Kanisa linabaki bila msaada.
The church stays there without help.
Familia inabaki bila msaada.
The family stays without help.
Na tunamrudisha Yesu kwa mateso.
And we are taking Jesus back to suffering.
Tunamrudisha Yesu kwa machozi.
We are taking Jesus back to tears.
Tunaendelea kulitesa kanisa la Bwana.
We are continuing to make the church suffer.
Tunapokumbuka Pasaka,
When we remember the Passover,
tukumbuke kama kanisa ni familia.
let us remember that the church is a family.
Kama hakuna baba, kama hakuna mama, kama hakuna watoto, hakuna kanisa.
If you don't have a father, neither mother, no children, then we have no church.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Tunaongea kuhusu huyu mwana mpotevu.
We are speaking about this lost son.
Maandiko anasema huyu mtoto alienda mbele ya baba yake.
The Bible says that this boy went in front of his father.
Aliona amekomaa.
He realized that he is an adult.
Mambo ya kusema kila siku unatuwekeaka pesa.
Oh, they're talking about keeping money for us.
Oh, pesa zako nitakuwekea kwa benki.
Oh, keep your money in the bank.
Ukihitaji nitakutolea.
When you need, I'll give it to you.
Pesa zako nitakuwekea.
I'll take care of your money.
Ukiwa unahitaji uniambie.
When you have needs, let me know.
Ilifika mahali mtoto akachoka.
Got to a point the boy was tired.
Akaona hapana, mimi naweza weka.
He said, I know I can do it by myself now.
Akaona na mimi naweza fungua hiyo account.
I can also open a bank account.
Na mimi naweza kutafuta ile ATM.
I can also get an ATM card.
Taweka zile pesa zangu.
I can take care of my money.
Akaenda mbele ya baba yake.
And he went to the father.
Papa, papa, nipatie pesa zangu.
Said, Dad, Dad, I need my money.
Mimi nataka ile yangu.
I need my share of the estate.
Mambo ya kuniwekea nimechoka.
The idea of keeping money for me, I'm done with it.
Umeweka masiku mingi.
You've been taking care of my money for a long time.
Umeweka miaka mingi.
It's been years you've been taking care of my money.
Kama vile hapa Marekani kuna watu wanaanza kuwekea watoto pesa hata hawajaolewa.
Just like in America, there are people start taking care of kids, their children's money before even they got married.
Kuna kasichana tulikuwa nafanya nako kazi.
There's a lady that I was working with.
Kasichana keupe.
She was a light-skinned girl. Mzungu.
Alianza
Alikuwa mzungu.
kutuambia yeye anakuja kazi for fun.
And she started telling me. She said that she comes to work for fun.
Tunamuuliza unakuja kazi for fun?
She said, why do you come to work for fun?
Akasema mimi nakuja kufanya kazi for fun.
He said, yeah, I come to work for fun.
Niko nakuja kufanya kazi kwa sababu ya mambo tu mawili.
I only come to work for two reasons.
Jambo la kwanza, Kuweka pesa zangu za uzeeni.
First, To save money for my retirement.
Na jambo la pili, niko na save, nimeshafungua account ya kuweka pesa ya wale watoto ambao nitazaa.
Second, I've opened a saving account for my future kids.
Nimeshapanga nitazaa watoto wawili na nimeshafungua account.
I've already prepared to have 2 kids.
Kila wakati mshahara yangu ikikuja,
And I already opened accounts. When I get my money,
pesa za watoto zinaenda kwa account na zile zingine zinaenda za uzeeni wakati nitazeeka.
the money gets split into the kids. The rest of the money goes to my retirement.
Anasema sitaki kuona, angalia huyo baba vile yuko anateseka.
She says that I don't want to be like this man who's suffering.
Kuna baba alikuwa pale, tulikuwa nafanya kazi kwa kampuni ambayo inatengeneza hizi juice.
I was working in a company that makes juice.
Ule baba kazi yake ilikuwa kufungua zile magunia za sukari, kufanya kuchanga ile mashimi.
There was an old man whose work was to open bags of sugar.
Na hizo vitu ni mzito, unaona akiinua kweli huyo baba ana sweat.
And those bags are heavy, and when you see the old man working, he was sweating.
Na huyo msichana alikuwa anakasirishwa sana na hiyo maneno.
And the young lady was really mad when he sees the old man.
Anasema sitaki kuona huyo baba, angalia huyo baba vile anatumika.
He always said, I don't want to see that old man is suffering.
Sitaki kufanya kazi mpaka kwa hiyo age.
I don't want to suffer to that extent.
Sitaki kutumika nikiwa mzee.
I don't want to work when I'm old.
Ndio maana niko naweka pesa zangu.
That's why I'm saving my money.
Mungu akinisaidia nikifikisha miaka 45 ama 50,
By the grace of God, if I get to 50 or 45 years old, I'll stop working.
tasimamisha kazi, sitaendelea tena.
I'll be done.
Sitaki kuchoka tena.
I don't want to kill myself.
Alianza kuweka pesa ya, eko naweka pesa ya mtoto ambaye hajajua kama atampata.
She started saving for kids whom she didn't have yet.
Na uniambie sasa huyu mtoto amekomaa.
Now tell me when this child is grown.
Amekuwa kijana na miaka 20.
He's a 20 years old boy.
Amekuwa kijana na miaka 30.
He's a youth with 30 years old.
Anataka pesa zake.
Now the kid want the money.
Zile ulianza kuniwekea ukiwa msichana.
The money you were saving for me before I was even born.
Nataka pesa zangu.
I need my money.
Haleluya.
Amen.
Baba naye akasema hakuna vita.
The father said, there's no problem.
Unataka pesa zako?
You need your part of the estate.
Shika.
Here's your share.
Akawaita watoto wake, akagawa zile pesa, akampa huyu mkubwa zake na huyo mdogo akampatia zake.
He called all the children and gave them their inheritance and gave the eldest and the youngest as well.
Biblia inasema masiku sio nyingi,
The Bible says after a few days, the young one took his share and moved and went a very long distance, way far,
huyo mdogo akachukua zile pesa zake, akaanza safari, akaenda mbali mbali kabisa, mahali baba hataona vile anatumia pesa zake, mahali hata huyo jirani hataona vile anatumia pesa zake, mahali hata akikunwa hakuna mtu atamwambia kwa nini unakunwa, mahali hata kama atalala kwa baa, hizi ni pesa zake.
whether his father cannot see how he spends his money, where even neighbors will see how he spends his money, where even when he drinks, nobody will question him. Where he can sleep in the bar, nobody will question him.
Alienda mbali kabisa.
He went way far.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Our God is a faithful God.
Maandiko yanasema mahali alienda,
The Bible said where he went,
alianza sasa kutumia zile pesa.
he started using the money.
Akaanza kuharibu zile pesa kwa usharati, akaharibu kwa kukunwa, alizitumia vibaya.
He scrambled the money through prostitution, through drinking. He used it thoroughly.
Biblia inasema alizitumia kwa anasa,
He spent the money in prostitution, in bad ways.
kwa njia mbaya, na zile pesa zote zikamalizika.
And all the money was squandered.
Wakati zile pesa zilimalizika, njaa ikaingia katika hiyo nchi.
When the money was over, anger came into that country.
Biblia inasema na yeye akakuwa muhitaji,
The Bible says he became among those who fell short.
na yeye akakuwa mmoja wa wale walikuwa wanahitaji chakula.
The Bible says he was among those who fell short.
Ataipata wapi?
Where will he get food?
Pesa zote ameshatumia, pesa zote ameshamaliza.
He has squandered all the money. He's used all his money.
Familia ilibakia mbali, baba iko alibakia mbali, brother alibakia mbali, hata majirani waliomjua walibakia mbali.
The family is a distance away. The father is a whole different country. The elder brother in a different country. Even the neighbors that know him are not close to him.
Mahali alienda hajulikani.
Where he went is not even known.
Njaa imekuja.
Anger's here.
Na yeye sasa akaanza kutafuta atakula nini.
He also started looking for what to eat.
Maandiko inasema alishikamana na mmoja wa hiyo nchi,
The Bible says he came into contact with one of the people there
akamchukua akampeleka mashambani, mahali kule walikuwa wanalinda nguruwe.
who took him to a farm where they used to take care of pigs.
Biblia inasema alianza kutamani kukula zile chakula za nguruwe,
The Bible says the kid suffered and he even thought that he could eat what pigs eat.
lakini hakuna mtu angempatia, maana zilikuwa zimehesabika ni za hizi nguruwe,
But nobody could give him that, because the food belongs to pigs.
hakukuwa yake.
It wasn't for him.
Hizi chakula zilikuwa zimepangwa, hawa nguruwe ni wengi, hizi chakula zinatosha nguruwe,
The food was specifically for the pigs, not for him.
hakukuwa yake.
He had nothing.
Akaangalia juu, akaangalia chini, akaangalia kushoto, akaangalia kuume.
He looked up and looked down, looked at the left side and the right side.
Akasema hapana.
And he said no.
Akasema hapana.
He said no.
Akasema no.
He said enough is enough.
Akakumbuka, kwa nini niko nateseka?
He remembered. Why am I suffering?
Niko na baba, niko na kwetu,
I do have a father. I have where I live.
na huyu baba ako na wafanyakazi
And in my house, my father has servants.
wako pale, wanakula wanashiba,
They eat. They drink.
na mimi niko hapa na niko nakufa na njaa.
And I'm here. I'm suffering.
Akasema hapana.
He said no.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Wakati tulikaa hatuna kazi.
When you were here without a job,
Wakati tulikaa tunakaa tuko natafuta hatuna watoto.
when you were here without kids,
Wakati tulikaa mtu anaona amekomaa anataka bibi.
when you were here and we said that we are grown, we need wives.
Mwingine ni msichana amekomaa anataka mume.
Our girls also wanted the husbands.
Tulikuwa nakuja kanisa asubuhi.
We used to come to church in the morning.
Kuna morning glory twende.
In the morning glory, we were there.
Tunakuya.
We were there.
Baba tupe haki yetu.
Oh, Father, give us our inheritance.
Baba tupe haki yetu.
Give us our estate.
Wakati nilikuwa sina gari, maombi ya jioni sitakosa kukuja.
When I didn't have a car, my prayers in the evening, I will not lack.
Namwambia Baba, nataka pesa zangu, nataka haki yangu.
I will be there. Say, Father, I also need my money. I also need my share.
Wakati nilikuwa nahitaji watoto, namwambia Mungu, nahitaji watoto, nipe watoto, nipe watoto.
When I needed the kids, I will come to God and say, God, I need children. I need children. I need children.
Asubuhi nakuja, jioni nakuja, conference nakuja, kukiwa crusade nakuja.
In the morning I come. In the evening I come. I come to conferences. When there's a crusade, I'm there.
Ikafika wakati baba akaniangalia akasema, Micheline, umekomaa, unaweza kupata mume.
It came to a time, God looked at me and said, Micheline, you've grown. You can get a husband.
Akanibariki na mume mzuri.
Give me a husband.
Akaniangalia akasema, mume ndio huyu, unataka watoto?
He looked at me and said, hey, that's a husband. You need children.
Akanibariki na watoto, watoto wazuri ambao wananipenda, ambao wananijali, ambao wananiheshimu.
Give me a lot of them. Very beautiful kids who love me, who care about me, who respects me.
Inafika wakati sasa, mume nimeshapata, watoto nimepata, wajukuu nimepata, sina na wakati wa kuja kanisa.
And it came to a point, I have a husband, I have children, I have grandchildren. I don't even have time to come to church.
Haleluya.
Amen.
Siwezi kuja kuomba asubuhi.
I can't come to pray in the morning.
Unajua nikikuja wajukuu watabaki na nani?
If I come, what would the grandchildren stay with?
Siwezi kuja kuomba jioni.
I can't come to pray in the afternoon.
Nikikuja watoto watabaki na nani?
What do my kids stay with?
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Tunalitesa kanisa.
We are making the house of God suffer.
Tunamtesa Yesu Kristo.
We are making the body of Christ suffer.
Tunamtesa mwana wa Mungu.
We are making the Son of God suffer.
Tunamtesa muumba wetu.
We are making our Creator suffer.
Neema ambayo huyu mtoto alipata
The grace that this little boy got
haipatikani na kila mtu.
is not for everybody.
Yeye alipata neema ya kukumbuka.
He had the grace to remember.
Alikumbuka.
He remembered.
Alipata muda ya kuketi na kusema hapana, niko na kwetu.
He got time to sit down and say, no, I have a home.
Tarudi.
I'll go back home.
Tarudi kwa baba yangu.
I'll go back to my father's house.
Nitarudi kwa baba yangu.
I'll go back to my father's house.
Tamwambia asinihesabu hata kama mimi ni mtoto wake.
I'll tell him not even to count me as one of his children.
Anihesabu kama mmoja wa wale wafanyakazi.
To count me just among the servants.
Maana nimemkosea.
Because I've wronged him.
Nimekosea familia yangu.
I've wronged my family.
Nimekosea jamii yangu.
I've wronged my community.
Hizi tabia nimekosea hata majirani.
But these characters have also wronged my neighbors.
Maana yale alikuwa anayotenda hata jirani angeona angefurahishwa.
For what he was doing, even when the neighbors saw, they wouldn't be pleased.
Hiyo neema haipewi na kila mtu.
That grace is not given to everyone.
Ukiwa unapata nafasi ya kukuja kanisani, omba Mungu akusaidie.
Therefore, if you have a chance to come to church, pray to God to help you.
Naomba siku ya leo Mungu atusaidie kukumbuka.
I pray that today God helps you remember.
Mungu atusaidie kukumbuka katika wakati wa kujitayarisha kwa kwanza Pasaka.
May God help you remember. In this process of preparing for the Passover,
Mungu atusaidie kukumbuka.
may God help us remember.
Maana tunapokumbuka
Because when we remember, it will be easier to go back
itakuwa rahisi kurudi na kumwambia Baba tulikosa.
and tell God that we've wronged you.
Tunapokumbuka itakuwa rahisi kurudi na kujitambua, kujua wewe ulikuwaka mwimbaji.
When we remember, it will be easier to come back and realize that I was a singer.
Unapokumbuka utarudia na kukumbuka ya kuwa wewe ulikuwaka mcheza vyombo.
When you remember, you'll come back and realize that you used to play instruments. When you remember, you step back And remember that
Unapokumbuka utarudia na kukumbuka ya Afrika ulikuwa Mkristo mzuri.
in Africa you are a good Christian.
Afrika ulikuwa Mkristo mwaminifu.
In Africa you are a faithful Christian.
Hayo yatatendeka wakati utakumbuka.
All that will happen when you remember, if you have that grace.
Kama utapata hiyo neema. Huyu kijana alipata neema na akakumbuka, niko na kwetu, niko na baba,
The boy had grace and remembered, I have a home. I have a father.
kwa nini naendelea kuteseka?
Why should I keep suffering?
Wakristo tunateseka.
Christians, we are suffering.
Shida na sababu yetu kuteseka,
The problems, the reason for why we are suffering is because we are a distance away from our Father.
sababu tuko mbali na baba. Tuko mbali na baba.
We are way far away from our Father.
Kwa baba kuna kila kitu.
To our Father, there's everything in our Father's house.
Kwa baba chakula ni nyingi.
In our Father's house, there is a lot of food.
Kwa baba wafanyakazi wanakula, wanalipwa, wanaishi maisha mazuri.
The servants eat in our Father's house. They are paid and they live a good life.
Lakini sisi
But us who,
wenyeji, wenye nyumba, tuko na tesa.
children of the house, we are suffering.
Tunalala njaa, tunalala nje, mpaka tunaanza kutamani chakula ya nguruwe.
You're sleeping hungry. You're sleeping outside. Sometimes we even admire the food that belongs to pigs.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka tuweze kukumbuka.
I want us to remember.
Kama umepata neema ya kusikiliza hii neno siku ya leo,
If you have the grace to hear this word today,
kama wewe ni baba uko mahali hapa, kama wewe ni mama uko mahali hapa, kama wewe ni mtoto uko mahali hapa, kila mmoja akumbuke jukumu lake.
if you're a father and you're here, if you're a mother and you're here, if you're a child and you're here, let everyone remember their responsibility.
Huu wakati ambao Yesu amekubali kuteswa,
This is the time that Jesus accepted to suffer.
huu wakati ambao Yesu amekubali kujitoa,
This time that Jesus accepted to give himself.
huu wakati ambao Yesu amekubali kulipa gharama ya makosa ambayo hakufanya,
This time that Jesus accepted to give,
huu wakati ambao Yesu anakubali kudharauliwa,
this time that Jesus accepted to be looked down upon.
ni wakati wangu na wakati wako
It's my time and your time
wa kukumbuka.
to remember,
Kumbuka
reflect.
wakati hapo mbeleni, hapo zamani,
A few days ago,
hizo nyakati za kale,
long time ago,
naweza sema ya kuwa hii injili ni kama ilikuwa ngumu,
I would say that this kind of gospel was tough.
sababu tukishahubiriwa mahali tunatoka,
Because when we're being preached where we're coming from, if you forget,
kama unasahau hakuna mahali utaenda tena kukumbushwa, kwa sababu hiyo Sunday ambayo tutakuja kutakuwa neno tofauti na ile tulisikia leo.
there's no place where you go to get remembered. Because that Sunday that will come will have a different word from what we had today.
Lakini saa hii, sababu ya upendo wa Yesu, sababu ya upendo ambao hatuwezi weka hata kwa kilo,
But now, because of the love of Jesus, because of the love that we can't even weigh,
upendo ambao Yesu anatupenda, upendo wa nguvu,
agape love,
amesaidia kila kitu kiwe rahisi,
he has made everything easier.
ili mbali ambao tulienda
So that where the far that you've gone,
tupate wakati wa kukumbuka.
we may get time to meditate.
Ikiwa tulienda mbali, ukirudi nyumbani unafungua YouTube, unafungua Facebook, utapata hii mahubiri.
If you've gone too far, when you come back home, you open YouTube, you open Facebook, you'll find the same same word.
Kama mimi sitakuwa pale, utapata pastor mwingine ako pale.
If I wasn't the one preaching, you find another pastor there.
Kama mimi sitakuwa pale, utapata mchungaji mwingine ako pale.
If I wasn't, I won't be there. You find another pastor there.
Utapata wainjilisti wako pale.
You find other evangelists.
Utapata waalimu wako pale, wanatoa neno la Bwana.
You find other teachers giving the same word.
Na unapolisikia litakusaidia kukumbuka ya kuwa uko na kwenu, ya kuwa uko na baba, ya kuwa kwenu kuna kila kitu.
And when you hear it, it will help you to remember that you have a home, that you have a father, that at your house there's everything.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Tumeenda mbali na baba.
We've gone far with God.
Wewe unajua nini ambayo ulikuwa unafanya kwa familia yako ambayo haufanyi?
You know that. What is it that you're doing to your family that you're not doing anymore?
Nini ambayo ulikuwa unafanya kwa wazazi wako ambao sasa haufanyi?
What is it that you used to do to your parents that you're not doing anymore?
Wachungaji, nini ambayo tulikuwa nafanya kwa hao washirika ambao ilifika wakati tukachoka hatufanyi?
Pastors, what is it that you're doing to these believers that we discontinued?
Ni wakati wa sisi kukumbuka.
Therefore, it's time for us to think.
Niko naongea polepole ili mtu asiseme unajua alikuwa anaongea na haraka, hata sikusikia kile alikuwa anaongea.
I'm speaking slowly so that nobody should say, oh, she was talking so fast. I didn't even hear a word.
Leo naongea polepole nikiwa nimetulia, ili uweze kukumbuka, ili uweze kujirudia,
Today I'm speaking slowly, relaxed, so that you may remember, so that you might
ili uweze kutoka katika ile shamba ya nguruwe.
meditate, so that you could come out from the place of pigs,
Mahali nguruwe wanakaa kuna nuka,
where pigs sit stinks,
mahali nguruwe wanaishi kuna nuka.
where pigs live stinks.
Mimi sisiki yake harufu,
I was scared.
Mungu aliniumba sisikiake harufu.
God created me, I don't, no sense of smell.
Na mimi nafurahi kwa sababu aliniepusha na hiyo dhambi moja ya kusikia maarufu za watu na manini na manini, sisikiake. Lakini macho yangu ikiona mahali kuna nguruwe,
But when my eyes see pigs,
lakini macho yangu ikiona mahali kuna uchafu,
when my eyes see what is dirty,
roho yangu inakuwa inachafuka.
oh, I feel bad.
Roho yangu inakuwa inachafuka.
I feel bad in my heart.
Haianzi sasa inakuwa mkubwa.
It didn't start when I'm old.
Tangu niliumbwa sijawahi sikia harufu. Sijui harufu vile inakuwa.
Since I was born, I've never smelled anything.
Na si complain.
I'm not complaining.
Watu wananiambia wewe ndio kaambie daktari akufanyie hivi na hivi, akuweke sonde kwa mapua.
People say, go see a doctor so can help you. So they can help your nose.
Nikawaambia I am not complaining.
And I told them I'm not complaining.
Mungu ana sababu ya kuniumba hivyo.
God has a reason to create me this way.
Haleluya.
Praise God.
Dhambi inanuka.
Sin stinks.
Wakati tunafanya dhambi inanuka.
When we sin, we stink.
Wakati unafanya dhambi jua unanuka.
When you sin, you should know that you smell bad.
Ukiwa mbali na baba ambaye ako na maji ya kukuosha,
When you are too far away from the Father who has water to clean you,
ukiwa mbali na baba ambaye ako na sabuni ya kukupaka,
when you are distance away from a Father who has soap to clean you,
ukiwa mbali na baba ambaye ako na perfume,
when you are too far away from your Father who has a perfume, you stink.
jua unanuka.
Yeah.
Turudi kwa baba.
Come back to your Father.
Turudi katika mawazo yetu.
Come back into your senses.
Nataka ukumbuke uko na baba, na kwa baba kuna kila kitu.
I want you to remember that you have a father, and at your father's house there's everything.
Acha maisha ya kuteseka.
Stop the life of suffering.
Acha maisha ya kunungunika.
Stop the life of worry.
Acha kutamani vitu ambavyo havina maana.
Stop admiring things that are not important.
Acha kutamani vitu ambavyo vinanuka.
Start admiring things that stink.
Rudi kwa baba.
Come back to God.
Baba ako tayari.
God is ready.
Maandiko yanasema baba alipomuona kwa mbali, baba alimuona kwa mbali,
The Bible says when his father saw him from a distance, his father saw him from a distance.
alikuwa tayari.
He was ready with open arms.
Akamkimbilia, akakimbia, akafurahi, mtoto wangu alikuwa amepotea.
He ran unto him. He ran unto him. He was happy. My child was lost.
Hakumpa hata nafasi ya yeye kujifasiria.
He didn't give him a chance to explain himself.
Furaha ya baba ilikuwa ni kumuona.
If happiness of a father is to see the child back home, Jesus is ready.
Yesu ako tayari. Yesu ako tayari kukupokea.
Jesus is ready to embrace you.
Hata kama ulianza kuungana na wachawi, ulitaka kuwa mchawi,
Even if you became a witch, God is ready for you.
Yesu ako tayari. Hata kama umeungana na watu wa madrug,
Even if you come to contact with drug dealers, Jesus is ready to embrace you.
Yesu ako tayari kukupokea. Hata kama uliungana na wale wasichana wabaya wa malaya wanatoka wanazunguka huku barabarani,
Even if you come into contact with the prostitutes, Jesus is ready to embrace you.
Yesu ako tayari. Hata kama unaanza kuungana na majambazi,
Even if you became into contact with robbers, Jesus is ready to embrace you.
Yesu ako tayari. Hata kama ulianza kupanga sirini kuacha kanisa
Even if you are planning to quit the church and to deny Jesus,
na kumkataa Yesu, kuona kama yale mahitaji umeombea inakawia, kuona kama maisha unapitia mateso inapita,
just because of the things you're praying for are taking longer, because of the suffering that you're going in your life, Jesus is ready to embrace you back, to embrace you.
Yesu ako tayari kukupokea. Naomba tusimame.
I ask that you stand.
Tunaposimama, nataka ukumbuke.
As we stand, I want you to remember.
Ukumbuke.
Remember.
Kumbuka uko na kwenu.
Remember that you have a home.
Kumbuka uko na baba.
Remember that you have a father.
Kumbuka kwa baba kuna kila kitu yako.
At your father's house, there's everything.
Baba ako tayari kukupokea.
Your father is ready to embrace you.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is a faithful God.
Nataka waimbaji watupatie wimbo ya kutafakari.
I'll kindly ask the singers to give us a song that will help us meditate.
Wimbo wa kutafakari kazi ambayo Yesu alifanya pale msalabani.
A song that will help us meditate the great work of Jesus on the cross.
Wimbo ya kutusaidia kutafakari tujue ya kuwa tuko na kwetu.
A song that will help us meditate and know that we have a home.
Wimbo ya kutusaidia kutafakari kujua ya kuwa tuko na baba.
A song that will help us meditate and realize that we have a father.
Tutafakari tuweze kurudi nyumbani.
Let us think and come back home.
Ukristo nzuri ambao ulianza kufanya kule Afrika.
That good Christianity that you are doing in Africa, the prayers that you're making in Africa,
Maombi mazuri ulikuwa unafanya Afrika. Msaada ambao ulikuwa unasaidia watu.
the help that you're providing in Africa, there's still a grace.
Bado kuna neema. Turudi kwa baba.
Come back to God.
Turudi kwa baba.
Come back to God.